Poa mwanangu, yaani kuna watu wanaishi good life. Basi tu kuna watoto huko hawajui. Alafu mimi hujua nakaaga bondeni kule nawaangalia watoto wadogo wanavyoleta dharau. Yaani kuna watoto wanaleta dharau, wanaona kama maisha hapa kweli ile itikeli, wakati wa time moja mtu unaweza ukaona gamba lako au bila hata gamba. Mtu sha unateleza majuu.
Yaani bila gamba vipi?
Mipo siku mwanangu hapa nani Musa, mimi huji kuniona mwanangu.
Eh.
Mimi unasikia tu nipo zangu mambele huko, nipo zangu napata michuzi ya mbele.
Yaani bila sasa utaondokaje bila gamba?
Unajua?
Yani kwamba unaondoka yani kwa njia za panya?
Wewe Musa wewe. Salimia watu ujue vitu babangu. Watoto wadogo wanatumia formula za zamani nini, wanaenda wanazamia kwenye meli sijui nini. Siku hizi kuna njia. Oa, unaingia kinyemela afu safi. Basi tunakutana na ile watu wa kazi nini wanajua ile mishe nini unapenya, si unajua ile. Watu unapita hadi kwenye matololi.
Ha?
Kudadeki.
Yaani kwenye matoli utokea hapa, yani kwamba unaenda nchi gani labda mpaka ufike matoli?
Huku huku mipakani sehemu yoyote. Anko, acha hayo mambo mwanangu. Watu wanazamia kokote ile. Kuna watu wanazamia kwenye meli, kuna watu wanazamia hadi kwenye ndege.
Kwa hiyo fikra yako unatamani, yani utamani kuishi Bongo.
Ah, bongo dharau mwanangu. Si unajua kama hivi unakaa watoto wadogo wanaanza kukanyagia eti oh sijui nini sijui nini. Bora mtu ufutike ile unaingia. Mimi ujue nina wanangu hapa kama mjini Cape Town hapa. Mimi nina wanangu kibao. Si unajua ile.
South.
Yaani ile kama ile simu moja bwana oa oa. Mimi naingia. Baridi mwanangu njoo. Yaani ile utawala kule wana hivi.
Ah,
Hapo mjini. Sasa unafikiri mimi nikienda kule nitaishi kinyonge? Alafu ukiangalia hata kwenye hivi kwenye mipicha nini wanaoposti wanaishi good life. Yaani good life.
ah, good life.
Alafu kama huku tu yani mtu anakueleki mtaani mtaani sema si unajua mitaa kule.
Mm.
Yani anakuwa ana enjoy mwanangu.
Enjoy.
Alafu hamna majungu kama watoto hapa.
Mm.
Mtu umekaa anaanza kukuchalazia na kuchalazia nini? Si unajua zile?
Ah. Lakini sema unajua hata Bongo yenyewe sasa hivi imeendelea hii. Umeona Bongo yenyewe imeendelea sasa hivi ukiamua kukaza hapo. Ah, una nani unatoboa.
Watu wa majungu tatizo yangu uelewi. Yaani shida yako ndio hiyo, wewe uelewi. Alafu kuna watoto wewe waone kama wana kisokolo kwinyo. Alafu ukienda hivi unaenda kuishi vizuri, unaenda kupata metipula ya ukweli.
Ah, sasa
Mimi sina kupanga.
afu sasa kwanza unajua majungu kiufupi ni swala la kawaida kwa binadamu. Yaani binadamu hata uende wapi. Umeona bwana? Yaani kwenye harakati za masuala ya riziki haya majungu kawaida. Kwa hiyo wewe ni wewe tu yani kuamua kuziba masikio kufanya mambo yako. Ila ukisema eti uondoke hapa sijui uende wapi sio eti kisa majungu. Mimi naona kama yani unaweza ukawa nani, kwa sababu binadamu bwana tunafanana, yani tofauti ngozi tuna rangi lakini tunafanana. Na utamkuta huyu mweupe, utamkuta huyu lakini ana roho yake, ana mambo yake, ana madhaifu yake.
Kwamba unaweza kukuta wazungu anampiga mtu majungu.
Wazungu majungu ni kwa binadamu ndo yapo kama kawaida. Kwani ufikiri wenyewe wanaleteani fitina wale? Wale wanaleteana fitina kama kawa. Yaani fitina haijai, yaani fitina hata mbwa anayo, paka, wanyama huko porini. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaye kila nyama hapa, mwingine akija na mtimu wa huyu ili ale yeye. Si hivyo? Kwenye masuala ya riziki hivi ni kawaida. Kwa hiyo kusema eti labda usijui eti uangalie huko sio majungu. Alafu kitu kingine, wewe unajua wewe unashindwa unafeli kitu kimoja. Haya majungu amekuletea hapa. Hapa si Buza, unatoka hapo usha kwenda kujaribu life Kimara pale. Kwamba watu huko wanakuletea majungu. Atoka hapo Mzokasi unaenda zako kilomita 10 au kama vipi unasuka unatoka hapo unaingia Songea. Unaenda zako kucheki game Songea. Kwa sababu Songea kule yenyewe kule kuna mambo kibao, kuna madini, kwa nini au unatoka zako hapo unaingia zako hata Mtwara.
Sasa kule unaona kule wanetu wanaishi Kinyamwezi, tatizo, si unaelewa?
Hata huko kwanza wewe hujawahi kuona washikaji mzee, unakuta watu Facebook hivi washikaji wako Mtwara hapa wanajipiga picha wanajitupia, watu wamekaa pembeni ya fukwe.
Wanyama nini?
Unakuta watu wako Arusha wamejipiga picha mlima Kilimanjaro pale, wametulia, wamependeza kabisa fresh. Watu wanapanda mlima, watu unakuta wako zao kwenye nini huko, yani kwenye mavitu kibao kibao. Alafu mbona alafu umesikia Bongo sehemu nzuri sana, mtu kaenda zake Zanzibar hapo, kajipiga picha vizuri kabisa kwenye nani Forodhani hapo mzee. Mtu unavaa umependeza na nini. Sema sasa tatizo ndio hilo, mtu anakaa Msasani kwa anajipiga picha gorofa ndefu. Hivyo. Sasa unaweza kukuta hata yule mtu anaishi pale huko, unaona hizo picha hizo, unakuta kumbe mtu anaishi kama hapo tu, hapo Buza kanisani. Kuna gorofa pale. Mtu kajipiga picha pale lami ule mchanga mchanga, mtu anang'aa. Hivyo.
Ukaenda huko afu kwa wana magani, kuna watu hapa hapa wanaishi maisha mazuri hawajawahi kufika hata Uganda. Hata Kenya.
Wewe anko wewe.
Hi.
Wewe una masiara wewe mwanetu.
Nanga kashawahi kufika Uganda?
Sijajua.
Hata Burundi hapa juu. Hiyo tu sehemu ambayo hata saizi ukasika kwa mguu unakimbia, unaenda na hajafika. Hata ukikaa mtoni pale mzee wa kazi baharini pale inakupeleka maji mpaka kule unafika. Lakini watu hawajaenda, hawajafika mtu na watu wanaishi good life. Itakuwa huko unasi unatoka hapo unaenda huko huko. Umeona mimi juzi kati hapa kuna mshikaji wa kutoka Morogoro kwa Ifakara sio. Kafa huko nani Usauzi huko.
Kafa.
Sasa wamemfinya kafa bila sababu yote ya msingi wamekafa. Sasa unaweza ukaenda huko unajikuta unataka kupata maisha, kumbe unataka kupata kifo, unarudi hapa kwenye kisanduku tunaenda kufukia.
Ah, majambazi hao.
Haijulikani, hatujui kama majambazi au vipi, lakini ndio hivyo. Mchizi kafa hivyo. Tena picha zimesambaa sana mtandaoni hapa nini nini. Sasa bora ufe karibu na nyumbani. Kwa mfano ukifa hapa saizi, mimi napiga tu simu, Gege, uko wapi bwana, kuna tukio hili na hili, jamaa anaumwa hapa au hivi hivi kazidiwa au nini fresh. Lakini sasa unakufa huko, badala ya mwezi ndo tunapata taarifa sisi.
Sasa kama nimepata harakati je?
Harakati, mbona kuna watu wanatoboa hapa wanaenda Zanzibar hapa wanapata harakati, mtu anatoka hapa anaenda Singida hapo anafanya maisha. Alafu mbona angalia. Umeona hapo nani ukienda huko wapi huko kina nani hao? Kwa kina nani kutalime huko. Tarime kuna madini. Unachimba zako haya ukienda Chunya kule. Umeona Chunya kule?
Ndio.
Chunya kwa watu wanaishi yani kama sijui nini. Haya ukienda huko Ifakara huko Mahenge huko. Kuna migodi huko watu wanachimba madini. Watu wanaishi good life. Umeona?
Kama mbele, afu wewe tatizo anko wewe uelewi, yani kuna sehemu unakaa hivi kama mbele.
Mbele ni pesa yako. Yaani ukishapata hela yako ya dini hapa, umekuja umeuza milioni 3 milioni 4, unataka kuishi kama mbele, unataka kuishi. Unaweza ukakodi hata gari, ukakodi guest, ukakodi hoteli, ukakodi mchumba. Tena unampigia mchumba Dar es Salaam, anakuja Chunya. Analeta mwili safi.
Ah.
Wewe utoke hapa uende South, rafiki yangu, unaanza kuishi kwa masharti, lugha yenyewe hujui. Unataka kuanza kujifunza Kizulu, kujifunza Kiingereza mpaka uje kujua.
Na watu wanaenda hadi China wengine.
Mchina mwenyewe anakuja Bongo anauza vikombe. Wewe unaenda kule kufanya nini walivyojazana?